Na leo tunakwenda kuwatazama wana wa vioni walivyoizungumzia fasaha na balagha. Bwana mkubwa Abdul Qahir Al-Jurjani, mtaalamu katika ilmu ya balagha, ya kwamba ukisikia fasihi walbalaghata, lakini walbayana, lakini walbaraa, haya maneno manne ukiyasikia, bwana mkubwa Jurjan, mtaalamu katika ilmu ya balagha, yanasema ukisema neno fasaha ni maneno yanayofanana katika maani zake. Yeye bwana mkubwa Aljurjani anasema hivyo na kikundi cha wanavyoni wa zamani, na akasema wanachuoni wengine katika wataalamu wa ilmu ya balagha, Abu Hilali Al-Askari. Bwana mkubwa huyu anasema ukisema fasaha na ukasema balagha, yote haya mawili yanarejea katika maana moja. Bwana mkubwa huyo ambaye si mwingine ni Abu Hilali Al-Askari amesema bwana mkubwa Al-Imamu Razi, gwiji nalo katika fani ya balagha, tena sio peke yake, wa aktharul bulagha, na wengi miongoni mwa watu wa balagha. Hawa wanasema hawatofautishi baina ya neno fasaha na hawatofautishi baina ya neno balagha. Sasa hapa hizi ni ijtihadi, juhudi. Hawawezi akatokea ukasema nani mkweli hapa, nani muongo. Unaweza kusema vitu vya namna hiyo. Na akasema gwiji mwingine katika ilmu ya balagha al-Imamu al-Jauhari, yeye anasema fasaha ndo balagha hiyo hiyo. Yaani lazima tuifikie wakati jamani, hata kama una mapenzi ya kiasi gani na mtu gani, hebu fungua akili yako basi utazame mambo kiilmu, tuache kutazama mambo kishabiki. Wallahi wa rasuli, lau kama mtu anafungua akili yake kuanzia leo, kuna baadhi ya watu wataamua kuachana nao kabisa. Enyi ambao mlokuwa mbali, baka zamanu libudikum, muda umekuwa ukitoa machozi kwa ule umbali mlokuwa nao. Enyi ndugu zangu, fahal lana ba'da alghayabi liqaun, je, baada ya nyinyi kuwa mbali mnahisi ni lini tutakutana? Na bila shaka lau mtapouona ujumbe huu mtakimbizana huku na kule kuhakikisha mnalifanya hili jambo ambalo bila shaka ni jambo bora kabisa kabisa. Ndugu zangu, bado tuna mahitaji katika ofisi yetu, tunahitaji kamera, bado tuna mahitaji ya kuhitaji laptop, bado tuna mahitaji ya kuhitaji desktop, lakini kadhalika stendi za kamera, mataa ya aina mbalimbali na microphone na vyote katika vile ambavyo bila shaka vinahitajika kwenu. Najua nyinyi ni vipenzi vyetu, na bila shaka kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala hatutafeli, na ninaamini nanyi mnaguswa na hili na mtalifanya kama walivyofanya baadhi ya ndugu zenu katika muda uliopita. Allahumma, e Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa kila yule ambaye atakayefanikisha sisi kufanikiwa kupata vifaa hivi, ya Rabbi, nayo mfanikishie katika yale anayoyatamani katika mazuri yaliyo katika nafsi yake kwa hurma na utukufu wako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji laptop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji desktop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji kamera kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji stendi, mataa, ili ofisi yetu na kadhalika studio yetu iweze kuwa imara zaidi. Uboreshaji ni nani? Ni wewe ndugu yangu, na bila shaka unaweza pale utapoamua kulisimamia hili. Lakini kuna yule ambaye anasema mimi uwezo wa kamera sina, lakini changu kidogo ninaweza. Tutafute kwa namba hizo, insha Allah tutapokea mchango wako, na bila shaka tutanyanyua mikono kumwambia Mola wetu, huyu sio tajiri, bali ameyafanya haya kwa mapenzi katika dini yako. E Mola wetu, ya Rabbi, nawe mpe mazuri kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu zangu, kama ilivyo ada na kawaida, leo ni siku nyingine tena tunaendelea katika darsa zetu na hasa katika fani za aina mbalimbali. Na leo biidhnillah subhanahu wa ta'ala tunaendelea katika fani ya balagha, lakini atambulike haya ni matunda kutoka katika chuo cha Ghazal Muslim School, chuo ambacho kilichoasisiwa mnamo mwaka 1943 Katika mji wa Kigoma Ujiji, maeneo ya Kabondo, lakini kikiwa chini ya uasis kutoka kwa Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Umar Himidi Mkunda. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie makaburi yao yawe ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi.
Allahumma amin.
Lakini kadhalika tukiwa chini ya silsila na taaluma kutoka kwa Sheikh Mustafa bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Dabbasi bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala awape umri mrefu kabisa wenye kheri, salama, amani na mafanikio, kwa kuwa wao wametufunza sisi haya, nasi tunakumegea kidogo katika yale ambayo tumeyasoma kutoka kwa mashekh zetu. Ndugu zangu, leo tunaendelea na darsa yetu ya balagha, na leo tunakwenda kuwatazama wana wa vioni walivyoizungumzia fasaha na balagha, ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa sawa sawa. Darsa iliyopita tumepata kufahamu yajibu ala kulli talibi albayani, yani ni wajibu kwa kila mwanafunzi ambaye anajifunza ilmu ya bayani, jambo la mwanzo inatakiwa ajue kwa ufasaha nini maana ya fasaha na maana ya balagha biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sikiliza sasa ulama wanasemaje katika sala la ilmu hizi, ili ukimwona mtu anapogoma pogoma ovyo ovyo tu, anajitafsiria tafsiria vya ovyo ovyo bila uslubi albalaghi, misingi ya kibalagha, bila shaka unajua kabisa huyu hamna kitu, hata kama mtu huyo atakuwa anajifanya anajua. Maana kuna kujifanya kujua na kujua kwenyewe ni vitu viwili tofauti, sawa? Wanasema wataalam, yara al-Imamu Abdul Qahir al-Jurjani wa jam'u min al-mutaqaddimina anna al-fasahata wal-balaghata wal-bayana wal-bara'ata alfadhun mutaradifa. Yara al-Imamu Abdul Qahir al-Jurjani, ameona na akaweka rai yake mwanachuoni ambao si mwingine ni bwana mkubwa al-Imamu Abdul Qahir al-Jurjani peke yake? Hapana. Wa jamu min almutaqaddimin, na kikundi cha wanavyoni wengi katika wale wanavyoni wa zamani, kwa maana waliotangulia, wanasema anna alfasahata, ya kwamba ukisikia fasihi kwa maana fasaha, walbalaghata, na kwa maana ya balagha, lakini walbayana, na kwa maana ya bayani, lakini walbaraa, na kwa maana ya baraa. Haya maneno manne ukiyasikia, bwana mkubwa Abdul Qahir al-Jurjani, mtaalamu katika ilmu ya balagha, anasema alfadhun mutaradifatun, ni maneno yanayofanana katika maani zake. Haya maneno anasema ni maneno yanayofanana katika maana zake. La tattasifu biha almufradat, maneno haya hasifiwi kwa kitu kimoja. Bwana mkubwa Jurjani, mtaalamu katika ilmu ya balagha, yanasema ukisema neno fasaha haisifiwi kwa jambo moja, kwa maana yuqimu lhurufa ni mtu ambaye anatamka harufi tu, hapana, ishi hapo, bali yeye anasema yuqimu lhurufa wal maana, ni yule ambaye anajua kuzitamka vizuri harufi na anajua maana halisi. Yeye bwana mkubwa Aljurjani anasema hivyo, na kikundi cha wanavyoni wa zamani wanasema katika hali za namna hiyo, la tattasifu biha almufradat, hawasifiwi kwa maneno hayo Jambo moja, kusema huyu ni fasihi, labda ni mtu ambaye anajua harufi tu, lakini fasiri sahihi au maana halisi hajui. Hapana, wao wanasema katika hali za namna hiyo, na ndio maana tukasema ikhtilafu katika kila jambo zipo. Kwa hiyo ukimwona mtu katika ikhtilafu ndio anafanya mahala pa fatwa, huyo ni chizi, ndiyo maana yake, kwa sababu ikhtilafu zipo kila mahala, na hii ni kutokana na uelewa wa kila mtu na kapasita yake ya uelewa, ndio mambo yanakwenda katika mazingira kama haya. Sasa wewe unataka ile ikhtilafu ulioikubali wewe, basi ya wengine haifai, hawana maarifa. Wapi haya mambo jamani? Hebu ifikie tufahamu vitu kwa ufasaha. Watu wa sheria wanasemaje? La yunkarun mukhtalafun fihi. Sawa, siku zote hayapingwi yale mambo ambayo wanavyuoni wameikhtilafiana, kwa sababu kisikia ikhtilafu zipo, ni jitihadi hizo, maanake ni kila mmoja anafanya juhudi kwa namna alivyowezeshwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Asa vipi juhudi yako wewe ndio iwe sawa, ya wengine sio? Kwa mizani gani? Wewe umekuwa nani mpaka iwe hivyo katika hali za namna hiyo? Tunakwenda sawa? Kwa hiyo wanavyuoni wakawa wameikhtilafiana katika hali za namna hiyo. Akasema wa innama yusafu biha alkalam, na bila shaka yanasifiwa maneno baada tahari maani nahwi, baada ya kupitisha katika maana za watu wa nahau. Baada ya kupitisha yale maneno katika maani za watu wa nahau, sasa inakuja balagha kufanya watu wafahamu kwa kina biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa mfano, litokee neno la kinahau linalosema ijtamaa nnasu, wamekusanyika watu. Sawa. Kwa hiyo tutakwenda kwenye nahau, tutakwenda kwenye sarfa pia, itatuambia ili jengeo ni jengeo gani? Lilmutawaa, imejengewa kwa mutawaa. Manake ijtama sio wamekusanyika kusanyika tu, manake walipewa taarifa mwanzo, wakakubali ile taarifa, wakaja wakakusanyika. Ndiyo maana ya mutawaa. Manake kuna matendo mengi yamemezwa katika neno moja biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Nyiwe mnajua sarfa, eh? Kwa hiyo mambo yanakwenda katika hali za namna hiyo. Sasa bwana mkubwa Abdul Qahir Al-Jurjani, mtaalamu katika ilmu ya balagha, anasema hili neno balagha au neno fasaha, haya maneno manne ambayo aliyachagua hapa, innama yusaf biha alkalam, husifiwa maneno baada tahari maani nahwi, baada ya kupitishwa katika maana za watu wa nahau biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hapo tunakwenda sawa, tunakwenda vizuri hapo, eh? Anasema fima baina alkalimi hasba alaghrad allati yusaghu laha, tena hayaupimwa baina ya maneno, maneno ambayo yanakwenda sambamba na malengo, malengo ambayo yusaghu laha, hupimiwa kwa malengo hayo kupitia maneno hayo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana mara nyingi sana utakuta watu wanahukumiana kwa maneno bila kuhukumiana kwa maqasid. Wamesighi kwa namna gani? Umeyapimaje hayo maneno ukapata maana hiyo unayoileta? Wallahi ni hatari sana. Kama watu hawana hizi fani, dunia itakuwa na makelele na mavurugu yasiokuwa na sababu za msingi. Kwa lazima watu wakae darasani, wakubali tu hawajui, wakae darasani wasome, na ndio uungwana jinsi ulivyo. Uungwana jinsi ulivyo ni kukubali hujui, ufundishwe, basi khalas, habari imekwisha katika mazingira kama haya. Sasa haya ni majambo amesema bwana mkubwa Al-Imamu Abdul Qahiri Al-Jurjani. Bwana mkubwa huyu ameeleza katika hali ya namna hiyo. Lakini waqala Abu Hilali Al-Askari, na akasema wanachuoni wengine katika wataalamu wa ilmu ya balagha, Abu Hilali Al-Askari, bwana mkubwa huyu amesema nini tena? Fi kitabi, katika kitabu kinachoitwa As-Sanaataini, au As-Sinaataini, yote mumkin an taqula As-Sanaataini au As-Sinaataini, yote sahihi, unaweza kutamka kwa lugha hiyo, bilfathi au bilkasri, sawa.
Haya, amesema nini bwana mkubwa Abu Hilali al-Askari, gwiji hilo katika fani ya balagha, linasemaje? Anasema alfasahatu walbalaghatu tarjiani ila ma'nan wahidin. Bwana mkubwa huyu anasema ukisema fasaha na ukasema balagha, yote haya mawili yanarejea katika maana moja. Bwana mkubwa huyo ambaye si mwingine ni Abu Hilali al-Askari, bwana mkubwa huyu gwiji na bingwa katika fani ya balagha. Ndio maana kanuni za kisheria zinasema hapapingwi mahala ambapo pana ikhtilafu. Mtu asiingie kupinga kwake haram, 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 wakati jambo lina ikhtilafu. Wewe unasemaje haram haram? We nani? Manake umewazidi wote wanavyoni, wewe ndio umekuwa kinara wao. Inawezekana wapi haya mambo? Lazima tuwe makini katika majambo kama haya. Tunakwenda sawa? Mnanielewa? Sawa. Bwana mkubwa Abu Hilali al-Askari yeye anasema fasaha na balagha vyote vinarejea katika maana moja tu. Wa in ikhtalafa aslahuma, hata kama asili ya maneno hayo kuna tofauti, lakini maana yao ni tunakwenda sawa. Nyie mmesoma katika ilmu almustalah, tulikuwa tunaangalia alkhabaru almutawatir. Katika khabaru almutawatir tulibaini nini? Miongoni mwa mambo ambayo tulibaini kuna almutawatiru lafudhiyu na kuna almutawatiru lmanawiyu. Kuna mutawatir ya kimaana tu, tukaona kuna hadithi za Bwana Mtume zaidi ya 100 zinazoelezea masala ya kuomba, ya kunyanyua mikono wakati wa kuomba dua. Lakini hizo hadithi zina kadhia mbalimbali tofauti tofauti, lakini ndani yake kuna kaneno kana kuonyesha kunyanyua nini, ikapewa hukumu ya kuwa hii ni mutawatirul maanawi, kimaana imepata mutawatir kwa sababu hadithi zake ni nyingi zilizotaja ndani yake kunyanyua mikono wakati wa kuomba dua biidhnillah. Tunakwenda sawa? Sasa na hapa vile vile wanasema wa in ikhtalafa aslahuma, hata kama asili yake sawa, hayo maneno zitakuwa zimetofautiana, lakini maana yake ni nini? Abul Hilal al-Askari huyo, tunakwenda sawa, gwiji katika fani ya balagha. Kwa nini akasema lianna kulla wahidin minhuma, kwa sababu kila moja miongoni mwa haya majina mawili alfasaha walbalagha, innama huwa alibanatu anil maana, linatumiwa kila neno miongoni mwa haya maneno kwa ajili ya kubainisha nini maana. Semeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illallah.
Tena sio kubainisha maana tu, wal idharu lahu, na kuidhihirisha ile maana yenyewe. Sawa, maana kuna kuijua maana au kubainisha maana na kuidhihirisha, vitu viwili tofauti ujue. Kudhihirisha na kubainisha tofauti. Kubainisha maanake ni kuchambua kwa kina, kudhihirisha ni kufanya watu waone kilicho dhahiri. Basi tunakwenda sawa? Kwa lazima tuwe makini katika fani hizi. Ukiona mtu anakurupukia maneno ya Mwenyezi Mungu, anakurupukia maneno ya Bwana Mtume, anakurupukia maneno ya wanavyoni, fani hizi hana, mrehemuni yeye na wanaomfuata, kwa sababu yeye ni kipofu na anaongoza vipofu wenzake, hatimaye wanaingia shimoni wote wawili, habari yao imeishia hapo. Yaani lazima tuifikie wakati jamani, hata kama una mapenzi ya kiasi gani na mtu gani, hebu fungua akili yako basi utazame mambo kiilmu, tuache kutazama mambo kishabiki. Wallahi wa rasuli, lau kama mtu anafungua akili yake kuanzia leo, kuna baadhi ya watu wataamua kuachana nao kabisa. Lakini ukiamua tu ujinga, yani unajitia kwenye ujinga makusudi, endelea na ujinga wako. Sasa Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri. Bwana mkubwa Abu Hilal al-Askari amesema hivyo. Lakini waqala Ar-Razi, amesema bwana mkubwa al-Imamu Ar-Razi, gwiji nalo katika fani ya balagha, fi Nihayati al-Ijaz, katika kitabu kinachoitwa Nihayatul Ijazi. Sawa, amesema nini tena? Sio peke yake, wa aktharul bulagha, na wengi miongoni mwa watu wa balagha wamesema nini? La yakaduna yufarriquna baina alfasahati walbalagha, wengi katika watu wa balagha Lakini akiwemo bwana mkubwa Al-Imamu Razi, hawa wanasema hawatofautishi sawa baina ya neno fasaha na hawatofautishi baina ya neno balagha. Wao wanasema ukisema fasaha ndio umesema balagha, ukisema balagha ndio umesema nini? Fasaha. Nyinyi mnajua darsa zilizopita tulikuwa tunaona tofauti baina ya fasaha na balagha. Tunakwenda sawa? Sasa hapa hizi ni ijtihadi, juhudi. Hawawezi akatokea ukasema nani mkweli hapa, nani muongo. Unaweza kusema vitu vya namna hiyo. Wanavyoni hawa, la yunkaru lmukhtalafu fihi, hapapingwi jambo ambalo ndani yake kuna ikhtilafu. Ukimwona mtu anatolea mishipa ya shingo jambo lenye ikhtilafu, chizi hilo lirehemuni tu katika mazingira kama hayo. Tunakwenda sawa? Tunakwenda sawa hapo? Alimamu Razi yeye amesema nini? Yeye wa aktharu lbulagha, na watu wa balagha wengi, la yakaduna yufarriquna baina alfasahati walbalagha, wao hawatofautishi baina ya fasaha na kwao ni neno moja tu, kwa sababu maana yake wao wanaona ni sawa. Lakini kule wanavyoni wengine wamesema ukisema alfasiha au alfasaha ni man yuqimu alhurufa duna almaana, ni mtu ambaye anatamka vizuri lakini maana halisi hajui kilichokusudiwa. Akasema walbalagha, balagha na man yuqimu alhurufa walmaana, ni yule ambaye anatamka vizuri harufi na maana halisi alichokitamka au kilichoandikwa anajua vizuri biidhnillah. Wanavyoni wengine wamesema hivyo. Hawa wanasema neno moja tu hilo katika mazingira kama haya. Tunakwenda sawa? Waqala aljauhariyu, na akasema gwiji mwingine katika ilmu ya balagha al-Imamu al-Jauhari katika kitabu kinachoitwa As-Sahahu. Bwana mkubwa huyo anasema alfasahatu hiya albalagha. Yeye anasema fasaha ndio balagha hiyo hiyo. Unaona wanavyoni walivyo, eh? Hawa ni mabingwa ujue, hakuna mbugila hapa hata mmoja, lakini ni mabingwa katika fani hii. Katika mazingira haya tunajifunza nini katika haya? Manake unajifunza wewe ukijua hivi, kuna mwingine anajua hivi, ndio maana yake. Sasa usije ukasema hakuna. Alilmu bahrun la nafadha limaihi kam qala la adri ulul albab la ilma indi laisa aiban qawluha alaibu an yufta bighairi sawabi. Si ndio anasema hivyo wataalamu? Wanasema idha suilta bima jahilta fala takun mutahadhiqan mutasari'an bijawab. Anasema ukiulizwa katika kitu kinachokuchanganya wewe hukijui kitu hicho, usikurupuke kujibu. Kwa nini? Wakasema alilmu bahrun, ilmu namna ilivyo ni sawa na namna unavyoiona bahari. Sawa, alilmu ya bahrun. Watu wa balagha mnajua hapo kimekusudiwa nini? Ilmu ni bahari. Hiyo inaitwa tashbihul baligh. Mnanielewa? Yani ilmu ni sawa na namna unavyoiona nini? Bahari. La nafadha limaihi, hakuna yoyote anaweza kumaliza maji ya bahari. Kunywa utakavyokunywa utakunywa vikombe viwili, tukwisha habari yako. Lakini akasema kam qala la adri ulul albabi. Mara ngapi mtu anasema mimi sijui, lakini ukimwangalia ana maarifa makubwa, lakini anasema hii hapana, hii mimi sijui. Mara ngapi tunaona watu wana maarifa makubwa, lakini anasema hiki mimi sijui. Kam qala la adri ulul albab la ilma indi, katika hichi unachonambia ilmu nacho sina. Laisa aiban qauluha, kusema hivyo sio aibu. Hiki bana mimi sijui ndio aibu kusema. Sasa aibu ni nini? Alaibu an yufta bighairi sawabin, aibu na inayotia maajabu ni pale mtu anapotoa fatwa, anaposoma maneno alafu akayatolea fatwa, alafu fatwa yenyewe kakosea, alafu anajiona kapatia. Hiyo ndo aibu mbaya zaidi. Assalamu alaika ya mahiya dhunubi, anakuja mtu anatoa tafsiri, amani zikufikie wewe mfuta madhambi. Ndio palikusudiwa hivyo hapo. Nyie jana si mmesoma hapa neno, tukaona ili mtu awe mtaalamu wa balagha kuna vitu vinavyoitwa maneno, yani ushuara wale washairi, kuna vitu vinavyoitwa kuliweka neno kwa uzuri wake.
Naweza likaja neno likakaa mahala kwa uzuri wake tu namna lilivyo, makasidi yake ni nini? Hapa pazuri ujue. Lakini bahati mbaya watu ilmu hawana, alafu wanatangaza wanazo. Hiyo ndo shida. Alafu bahati mbaya na jamii ilokuwepo na yenyewe ni jamii ya watu wajinga wanaowafata wajinga. Mtume sallallahu alaihi wasallama ana hadithi moja nzito sana, anasema ukifika akhiru zaman patatokea watu, Mwenyezi Mungu atawachukua watu wenye ilmu, yaani watachukua watu wenye ilmu, watakufa wote watu wenye ilmu, alafu vitabaki vichwa vya watu wajinga, ndo watafanywa nini? Wenye ilmu. Watatoa fatwa, fatwa ambazo wao wenyewe kwanza wamepotea na watapoteza watu wengine kwa fatawa zao. Kuna fatwa ukizisikia unaziba masikio, unafumba na macho usione kinachoendelea, lakini ndio mufti huyo kashatoa fatwa hapo, na kuna genge linaamini ile fatwa. Subhanallah, dunia imefika kugumu. Ilmu ndio inaonekana ujinga, ujinga ndio ilmu yenyewe. Wallahi ni hatari sana. Kwa hiyo lazima tuwe makini. Hawa ni mabwana wakubwa, tumeanza kumtazama sawa Al-Imamu Abdul Qahir Al-Jurjani, gwiji hilo, bingwa hilo katika fani ya nini? Ya balagha. Tukaja kumtazama Abu Hilal Al-Askari, bingwa katika fani ya balagha. Tukaja kumtazama Al-Imamu Razi, bingwa katika fani ya balagha. Tukaja kumtazama bwana mkubwa Al-Imamu Al-Jauhari, bingwa katika fani ya balagha. Hawa ni mabwana wakubwa. Kwa hiyo lazima tuwe makini katika kuyasoma haya mambo. Allah atajalia kila la kheri. Mwisho kabisa, ndugu zangu wale wataalamu wa PDF, kitabu tunachosomesha ni hiki kinachoitwa Jawahirul Balagha cha bwana mkubwa Ahmad As-Sayyid Ahmad Al-Hashimi. Sasa wale wa PDF tafuteni katika PDF zenu mtakipata, na au nendeni madukani, vinapatikana kwa wingi kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na mwisho kabisa niseme, Mwenyezi Mungu nakuomba warehemu wazazi wetu pamoja na mashekh zetu. Ya Rabbi, ikiwa haya tunayafanya Mola wetu tunapata thawabu, pelekee wazazi wetu pamoja na mashekh zetu, kwa kuwa wao ndio chachu ya sisi kuyajua haya, kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal Alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ya ghaibina baka zamanu libu'dikum fahal lana ba'da alghayabi liqa'un ishtaqna lakum ya laitana lam natafarraq falbu'du fihi madhallatun wa shaqa la taqta'u subula almawaddati bainana fa inna alqalba yafrahu billiqa ahadan satabqa daiman fi dhikrikum wa ahadu alhurri yatba'uhu alwafa. Enyi ndugu zangu ambao bila shaka ni vipenzi vyetu, na bila shaka lau mtapouona ujumbe huu mtakimbizana huku na kule kuhakikisha mnalifanya hili jambo ambalo bila shaka ni jambo bora kabisa kabisa. Ndugu zangu, bado tuna mahitaji katika ofisi yetu, tunahitaji kamera, bado tuna mahitaji ya kuhitaji laptop, bado tuna mahitaji ya kuhitaji desktop, lakini kadhalika stendi za kamera, mataa ya aina mbalimbali na microphone na vyote katika vile ambavyo bila shaka vinahitajika kwenu. Najua nyinyi ni vipenzi vyetu, na bila shaka kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala hatutafeli, na ninaamini nanyi mnaguswa na hili na mtalifanya kama walivyofanya baadhi ya ndugu zenu katika muda uliopita. Tunasema ya ghaibin, enyi ambao mlokuwa mbali, baka zamanu libudikum, muda umekuwa ukitoa machozi kwa ule umbali mlokuwa nao. Enyi ndugu zangu, fahal lana ba'da alghayabi liqaun, je, baada ya nyinyi kuwa mbali mnahisi ni lini tutakutana? Bali ni kwa kile ambacho utachotujalia katika kamera au desktop au laptop au kadhalika stendi au kadhalika mataa, ili ofisi yetu iwe sawa. Ni sawa na sisi tumekutana nanyi kiroho, ni sawa na sisi tumekutana nanyi kinafsi biidhnillah. Naamini mpo vipenzi vyetu, na hili mnaliweza na mtalishika kwa mikono miwili biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunasema Ishtaqina lakum ya laitana lam natafarraq, tumewatamani sana enyi vipenzi vyenu. Ya laitana, maskini sisi, lam natafarraq au lima natafarraq, kwa nini tumekuwa mbali nanyi? Falbudu fihi madhallatun wa shiqa, kwa sababu umbali siku zote unaweza ukasababisha watu wakawa madhalili, na umbali siku zote unaweza kusababisha watu wakafikiriana tofauti. Ya hadha, enyi ndugu zetu, bila shaka mnaliweza kulifanya hili. Laptop kwako unaweza, ewe ndugu yangu, lifanye hili. Kama si wewe unamjua anayeweza, mfikishie ujumbe huu. Tuna mahitaji ofisini kwetu, tumepungukiwa ofisini kwetu, vyombo vyetu vimechakaa, kwa hiyo vinahitaji kuboreshwa biidhnillah. Mboreshaji ni nani? Ni wewe ndugu yangu, na bila shaka unaweza pale utapoamua kulisimamia hili biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Nasema la taqta'u subula almawaddati bainana, enyi ndugu zetu msikate ile njia ya mapenzi na kukupendana baina yetu. Fa innal qalba yafrahu billiqa, siku zote moyo una tabia ya kuwa na furaha pale ambapo unapokutana na vipenzi vyako. Moyo una tabia ya kuwa na furaha pale ambapo vipenzi wanapoyafanya yale ambayo unatamani, mioyo inakuwa na furaha. Jiulize, unapoifurahisha mioyo ya wenzako, nawe Mwenyezi Mungu atakufanyia nini? Allahumma, Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa kila yule ambaye atakayefanikisha sisi kufanikiwa kupata vifaa hivi, ya Rabbi, nawe mfanikishie katika yale anayoyatamani katika mazuri yaliyo katika nafsi yake, kwa hurma na utukufu wako. Ahadan satabqa daiman fi dhikrikum, hii ni ahadi itabaki daima tukiwataja na kuwakumbuka enyi ndugu zetu ambao mmeyafanya haya. Wa ahdu lhurri yatbauhu lwafa, wa ahdu lhur, lakini na ahadi ya mtu muungwana siku zote yatbauhu lwafa, huwa inafatwa na utekelezaji katika yale ambayo aliyoyaahidi. Ewe ndugu yangu, tunahitaji laptop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji desktop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji kamera kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji stendi, mataa, ili ofisi yetu na kadhalika studio yetu iweze kuwa imara zaidi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kuna yule ambaye anasema mimi uwezo wa kamera sina, lakini changu kidogo ninaweza. Tutafute kwa namba hizo, insha Allah tutapokea mchango wako, na bila shaka tutanyanyua mikono kumwambia Mola wetu, huyu sio tajiri, bali ameyafanya haya kwa mapenzi katika dini yako, e Mola wetu, ya Rabbi, nawe mpe mazuri kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.